Yes, mpenzi mtazamaji wa Moz Public TV, mimi ni Isaac Stumailadi na hii ni Moz Public TV. Usisahau tu kutufollow kwenye mitandao ya kijamii Instagram, TikTok na kadhalika. Na leo tuko location hapa na huyu hapa ni director mmoja mkubwa wa hapa nyumbani anaitwa Side Pro. Ngoja tupige naye tu story kuhusiana na kile ambacho kinaendelea hapa location. Brother, mambo vipi?
Fresh.
Inakuaje?
Salama kabisa.
Ndio, kwa majina ni Side Pro, labda nyumbani nini inakuaje?
Ni Saidi.
Saidi. Ya, na leo tuko location hapa, labda kuna kipi ambacho umetuandalia labda wewe kama wewe Side Pro?
Hapa niko na shoot video, ni video nzuri kabisa na dadangu hapa.
Okay, na watu wanajiulizaga Side yuko na mkataba na Wanyaturu, maana kila video tunaona ni Side tu. Tuweke wazi labda kwa hili.
Ule ni mkataba pale, niko na mkataba nao Wanyaturu Kwaya. Ni mkataba.
Ndio, na huo mkataba ukuzuii labda kufanya na kundi zingine za hapa nyumbani?
Pana.
Ya, na inakuwaje? Na tunajua watu, mtu akiwa kwenye mkataba kunakuwa na kuendeshwa hivi, labda manager anasema ufanye hivi na umepata kazi, mfano labda hivi leo uko na huyu dada hapa, ukipigiwa simu kule Wanyaturu tunaenda location, vipi, unamwacha hapa ama inakuwaje mkataba wako ambavyo unasema?
Naenda kwanza ili hapa nabaki kwanza.
Ndio. Ya, na mkataba wako labda na Wanyaturu ni wa miaka mingapi?
Ni ya miaka 2.
Miaka 2. Na baada ya hapo labda kuna sehemu yoyote labda utaenda au inakuwaje?
Niko pale pale tunatulia. Naongeza mkataba ukiisha.
Na hapo nyuma tulikuona kwa SB Clever, yani Sebastian, na leo uko Wanandoto. Labda tupe tu story kidogo tu, ilitokea nini mpaka utoke kule na uje huku kwenye Wanandoto?
Niliachaga tu kule nikaamua tu hivi niko mwana ndoto.
Ndio.
Yeah.
Na labda watu wanaweza kujiuliza sababu ya ni nini sasa wewe kutoka kule kwa SB Clever, yani kwa Sebastian kuja huku, yani kwa Wanandoto. Wewe unaweza kuwaambia sababu ni nini? Labda alikutukana Sebastian na nini?
Yani niseme ni supporter wangu ndo aliniambia eti nianze huku kwanza.
Ndio. Uanze huku. Yeah. Na yeye Sebastian alikuambia nini sasa baada ya wewe kutoka kule?
Niliaga pale. Niliaga kabisa. Hivi na hivi, sawa, naenda poa poa, nikaenda.
Labda tunajua watu wengi ukitoka kunakuwa kama bifu bifu hivi, labda kwa Sebastian kwa upande wako kukuata maneno maneno.
Hapana. Ule ni braza wangu. Ni braza wangu kabisa.
Ndio, na huku Wanandoto labda unafikiria kufanya miaka mingapi kutokana na supporter wako anavyokuambia?
Yaani huku, yani nimefika sasa hivi.
Ndio.
Nimefika nyumbani.
Umefika nyumbani. Kwa hiyo hapa hamna kubanduka.
Hapana.
Ndio. Yaani miaka yote.
Miaka yote.
Ndio. Ni kitu gani ambacho Sebastian alikuwa anakushauri lakini huku hawakuwa nakushauri hicho kitu? Labda kwa upande wa Sebastian walikuwa nakushauri kitu fulani ambacho ukifika huku kwa Wanandoto, mbona Spy anishauri kitu kama hichi na kule walikuwa wananishauri.
Hapo sasa ni niseme tu, niseme tu wote wananishauri. Wote wananishauri hadi hivi kabisa, braza zangu zote yani wananishauri. Wa Sebaste, Spy, wote wananishauri.
Hivi mnawasiliana na Sebastian vizuri sana?
Sana.
Ndio. Labda ukikosa kitu unaweza kumfuata mkafanya tu kama kawaida.
Yani fresh sana tena.
Ndio. Ndio, na labda mwaka huu sasa wewe kama director tutegemee vitu gani kutoka kwako labda Side Pro?
Kazi ni nyingi na niko nafanya kazi nyingi kabisa, nashukuru Mungu kwa hilo. Niko nafanya kazi nyingi. Na nyingi sana zipo.
Ya, na tutegemee labda tukiachana na Wanyaturu watu wengine gani ambao labda unaweza ukafanya nao mkataba kwa hapa nyumbani?
Hapa. Wapo tu wengi, yani tu wakipenda tu waje. Mimi nipo.
Na watu wanaweza jiuliza sasa Side kwa kufanya kazi kwake labda tunaweza tukawa tunamlipa shilingi ngapi labda tukitaka kwenda kwake labda tufanye naye.
Hapo yani hapo sasa ni maelewano ya mimi na msanii.
Ndio.
Na wewe kama wewe Side, hapa kambini kuna watu wengi sana, na ni kipi ambacho labda wasanii wanaimba sasa hivi ni matusi tu. Wewe unaweza ukawashauri nini labda kutokana na matusi ambayo wasanii wanaimba sasa hivi?
Waache matusi kwanza, yani waache matusi. Waache matusi. Ndio hivyo.
Hivi wewe ni director, kuna watu ambao labda unawafundisha labda kwa upande wako
Wapo, niko na wanafunzi.
kama wangapi?
Niko na wanafunzi wawili, Amosi na Zedon.
Ya, kwa upande wao vipi, unaona wanafanya kama vile wewe? Maana wewe ulishawahi kuwa mwanafunzi na hivi leo una wanafunzi wanafanya kama wewe, lakini
Wanaenda fresh kabisa wote kabisa, wanaenda sawa.
ya, labda tutegemee nini sasa kutokana na wanafunzi wako? Labda wenyewe wanaandaa ngoma mwaka huu kama ulivyotuambia, kwa upande wako ngoma ni nyingi,
Wameandaa na wao. Nawapa kazi nyingi tu na wao kabisa.
na unaona viwango vyao vikoje labda?
Ni fresh tu.
Kwa hapa nyumbani wewe na Kasi director ndo madirector ambao mmechipuka sasa hivi, unalipi labda la kumshauri Kasi kwa kutokana na kazi zake ambazo unaziona wewe?
Yaani yeye tu afocus na kazi tu ili iende fresh kazi zetu. Ya ndio hivyo.
Na ni nini ambacho alikushauri mara ya mwisho Kasi, wewe kama mwanabrandi mwenzake, mwanandoto, ni nini ambacho aliwahi kushauri labda ukasema yeye hapa amenishauri kitu ambacho kiko kizuri?
Na yeye ni hivyo hivyo tu, eti ni focus. Ya.
Na kwa management yako sasa, au tuseme kwa supporter yako, una neno gani tu la kuambia kwa muda huu kabla tujamalizia interview yetu?
Asante, yani niseme tu asante sana. Nashukuru tu kwao. Nashukuru tu. Ya.
Watu wanasema Side Pro siku hizi anajichanganya na mademu, ni kweli?
Hapana.
Kwa nini sasa?
Nipo tu ili ni focus kazi yangu kwanza.
Hivi labda lakini kuna mashemeji nini wa chini chini,
Mashemeji wapo ila
pambana kwanza na kazi. Ndio. Na tunaona wasanii wengi na watu wengi tu wanaoa mwaka huu. Kwa upande wako labda tunaweza tukategemea kuoa demu wowote mwaka huu au ndo bado bado kwanza upo unafanya kazi?
Yani bado sana sana tena.
Okay, vizuri sana. Na neno moja tu kwa mashabiki zako pia na mabraza zako wote madirekta ambao walikufundisha na wanaoendelea kukushauri kwa muda huu.
Yani tu niseme asante sana mabraza zangu. Nashukuru sana. Nashukuru sana tu. Poa.
Okay. Watu wanaweza kusema sasa ngoma au vitu ambavyo Side Pro anavifanya tunavipataje? Labda anatumia akaunti gani na nini? Labda una akaunti uko YouTube,
Niko na account YouTube, waniangalie tu kule.
labda inaitwaje?
Side Pro tu wacheki tu wataniona.
Okay, vizuri sana. Labda uambie tu watu wasisahau kusubscribe channel yetu ya Moz Public TV kwa muda huu.
Wasahau kusubscribe, kulike na comment. Yetu TV ni fahari yetu sote.
Vizuri sana. Asante mtazamaji wa Moz Public TV, uko nami Isaac Stumaeladi. Nikuambie tu endelea kukaa nasi kwa vipindi vingine vijavyo. Asanteni sana.